Bado hujashangilia na
59 basi nasema, waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustani peponi, ninyi na wazenu furahishwa humo.
Ndiyo. Hey. Twende. Shuka chini. Ndiyo. Hey. Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, enyi waja wangu mlioziamini aya zetu na mlikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Sikia somo ishi hapo. Nilisema hujawahi kuona lugha tamu kuliko lugha ya Qur'an. Na ndio maana tunasema kwamba wakati tunapokuja hapa tunakuja kupata faida. Wanafilosofi wa Kiislamu wanasema watu wamegawanyika sehemu nne. Sasa wewe ndio utajichagua uko sehemu gani? Wanasema arrijalu al-arba, watu ni watu wanne. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri, wa rajulun yadri wala yadri annahu la yadri. Na wanne ni rajulun wa yadri annahu la yadri. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye rajulun yadri wa yadri annahu yadri, ni mtu ambaye anajua na anajua kwamba yeye anajua. Huyu ni mwalimu. Mtu wa pili ni mwanafunzi ambaye ni rajulun yadri wala yadri annahu la yadri. Huyu ni mwanafunzi na ndio maana anapewa mtihani. Ni mtu ambaye anajua lakini hajui ya kwamba anajua, na ndio maana anapewa mtihani na mwalimu. Na mtu wa tatu ni rajulun la yadri, hajui. Mtu wa tatu ni mtu ambaye hajui, wa yadri, na anajua annahu la yadri, ya kwamba yeye hajui kitu. Huyu anaitwa ni anaitwa kwamba ni mjinga. Kuna tofauti ya mjinga na mpumbavu. Huyu anaitwa ni jahili. Na mtu wa nne ni rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, ni mtu ambaye hajui na hajui ya kwamba yeye hajui. Huyu anaitwa ni jahilun murakkab, ni mpumbavu. Kwa hivyo tuwe katika hizi sehemu mbili, kwa mwalimu na kwa mwanafunzi. Habari hii inaitoa kila siku ili tuweze kupata faida zaidi. Tutasoma mengi sana mpaka mwisho wa mkutano huu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuambia sisi Waislamu ya kwamba tutapata uzima, tutapata pepo kama tutatenda mambo mazuri. Sasa mwalimu atakayekuja tutamhitajia pahali katika andiko lolote litakalosema ya kwamba Wakristo watapata uzima wa milele. Hilo ndio andiko la kwanza. Andiko la pili, 40 40 Qur'an.
40 40 Quran.
Inasemaje?
Kidogo nifike mwalimu.
Naam.
Inasema hivi katika 40 40 Quran. Inasema hivi. Hii ni mpya hii na shida kufungua hii. Inasema hivi katika 40 40. Afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Ndio.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Twende sasa. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi
Ndio. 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 Hey. Ndio. Waruzukiwe humo.
waruzukiwe humo bila hisabu.
Twende.
Na enyi watu wangu, kwa nini mimi nakuiteni katika wokovu?
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema hatalipwa ila sawa na huo uovu wake. Akiwa ni Muislamu atalipwa, ataingia peponi na aruzukiwe Humo. Sasa Mwenyezi Mungu katika aya inayofuata anauliza sasa, enyi watu wangu, shuka chini.
Inasema hivi na enyi watu wangu, kwa nini mimi nakuiteni katika uokovu,
Ndiyo, ndiyo. Sasa kwa nini mimi nawaiteni katika uokovu
nanyi mnaniita kwenye moto?
na nyinyi mnatuita katika moto? Kwa sababu hakuna hata aya moja inayosema ya kwamba kuna Mkristo atapata uzima wa milele, na hiyo nitasubiria kwa dakika zote hizo, tutasubiria sisi, hatutakata tamaa, tutasubiria andiko litakalokuwa linasema hivyo. Sasa 30 sura Rum aya 43
Inasema hivi katika 30:43, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo ya haki kabla ya kufika hiyo siku
inasemaje? Ndiyo, hey, ndiyo, ndiyo, isiyozuilika, ndiyo, twende, hey, nini?
isiyozuilika inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo watatengana, watu wazuri waende peponi na wabaya waende motoni.
Ndiyo. Sasa siku hiyo itakapofika, bado tunaendelea kusisitizwa ya kwamba watu wabaya watatengana siku hiyo na watu wazuri, wazuri waingie peponi na watu wema waingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura 39, hiyo ni sura Zumari aya 70 mpaka 73. 39 70 mpaka 73 inajulikana kama sura Zumari. Twende, inasemaje?
Inasema hivi, na kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyafanya,
Hey! Na kila nafsi italipwa kwa yale mambo iliyokuwa inafanya. Na tunaona katika aya za mwanzo zinasema atendaye wema akiwa ni Muislamu, mwanamke au mwanamume, hao wataingia peponi warzukuhum bila hisabu. Ndiyo, ndiyo,
naye Mwenyezi Mungu anajua sana wanayoyatenda.
Mwenyezi Mungu anayajua sana mnayo yatenda. 3:102 nasemaje?
3:102 inasema hivi, 3:102.
Ubarikiwe sana. Ndiyo.
3:102 inasema
Hey! Hey!
mcheni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu.
kama shikamaneni na kwa kamba ya dini ya Mwenyezi Mungu nyote.
Waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku. Mwenyezi Mungu anasema shikamaneni na kamba katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala tafarraku, wala msije mkafarakiana. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tushikamane, lakini kwa ndugu zetu wa Kristo haku, ndio maana tukasema kwamba na mtu, narudia, na nyinyi watu wazima, wewe kama unajua kwamba mimi ni mtu mzima na ni Mkristo, uzima wa milele huna. Watakaopata uzima ni hawa watoto wadogo. Waniangalia 18:1 kitabu cha Mathayo. Wewe kama unajijua kwamba wewe ni mtu mzima, sasa sijui kama siku hiyo ni siku hiyo, sijui kama itafika, labda uwe kama mtoto mdogo. Na wewe ukiitwa mtoto mdogo, ondoa utoto hapa, unaona vile unavyokasirika. Na hao watoto hao ndio watapata uzima wa milele. Wewe kama ni mtu mzima, uzima wa milele huna. Hao wananiangalia, ndio wanataka kunibadilishia bike ndio. Piga hiyo.
18:1 kitabu cha Mathayo.
Ndiyo.
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Wakisemaje? Yesu, mwanafunzi wa Yesu anamuuliza Yesu, hivi ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Twende.
Akaita mtoto mmoja, akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama mitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo. Hey. Ndiyo. Nini? Kama Wewe nikikuita mtoto si utanipiga ngumi saa hii. Na ukiambiwa kama una utoto alafu tena ukasirike, ujue wewe ni fi nari jahannam khalidina fiha. Alafu tena mwalimu anapenda sana kutaja taja hiyo aya. Fi nari jahannam khalidina fiha abada. Unaingia motoni unadumu huko milele.
Acha nishike hii ikae tu hapo.
Kwa hivyo kama unajijua kwamba wewe ni Mkristo na ni mtu mzima, ujue ya
Anatakanga zikae hivi ndio sauti inasikika mzuri.
Hii ingekaa tu hapa nishike na mguu sasa.
kwamba ufalme huna, ufalme wa mbinguni hauna.
Jua kufungua, jua kufungua.
Wewe ni motoni moja kwa moja.
Acha nitoe.
Bora uwe Muislamu tu.
Nikae.
Na sasa hawa watoto hata kama ni watoto wenu bado ni mali zetu, ni watoto wetu sisi Waislamu tunasema kulu mauludun yulad wala fitra.
Alafu hii itakaa tu hapa. Itakuwa sawa.
Aya, hadithi nilikuwa nimeitoa jana ya kwamba chochote ambacho kinazaliwa kinazaliwa kikiwa na maumbile ya fitra ya Kiislamu.
Sauti isikiki, ndio maana nataka zikae hivyo, maana hii ndio inachukua sauti
Ndio nasema.
Fa abawahu, lakini baba wa mtoto huyo yuhidanihi, ndiye huwa anamfanya mtoto huyo anakuwa Myahudi au yunasuranihi, au anakuwa ni mnaswara au Mkristo, au yumajisanihi, au anakuwa ni majusi.
Hii itakuwa Hebu pindua ile kamera, najua amesonga mbele kidogo.
Majusi ni wale watu wanaabudu moto.
Pindua ile simu kidogo.
yako.
Eh.
Kwa hivyo wao ukijijua kwamba ni Mkristo, mtu mzima, ondoa fikira za kupata uzima wa milele. Hizo fikira ondoa. Si kwani si nani ndiko nimetoa jamani?
Hujanipa andiko mwalimu.
8:17 Rumi.
8:17 Rumi. Sasa ndio umetoa.
Eh, ubarikiwe sana. Nimeona kumbe uko makini.
8:17. Eh.
Eh.
8:17 Rumi inasema hivi.
Inasemaje?
Na nitasoma.
Wala kama sio mtoto mdogo. Oh, hatari sana.
Inasema hivi. Na kama tu watoto basi tu warithi.
Ndio. Wa nini?
Warithi wa Mungu, waridhio pamoja na Kristo.
Ehe. Tena. Kama nyinyi ni watoto. Nyinyi ni watoto nyinyi. Nani mtoto? Nyinyi ni watoto. Kuna mtoto hapa? Oh! Asikia vile anajitetea hapo. Kwa hivyo hakuna mtu mkubwa yeyote kulingana na Biblia atapata uzima wa milele isipokuwa ni watoto. 19:14 Mathayo.
19.
Kwa hivyo kuanzia leo ukienda nyumbani uanze kwenda kutafuta vitoitoi vile na nini vile vipurupushani purupushani vile vya watoto vidogo kuanzia leo. Sio wanaanza kujifanya fanya kama wewe ni mtu mkubwa, mtu mzaa.
Ashatoka kwa mada.
Tulieni, acheni Jasper. Piga hiyo.
19:14 Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
19:14.
Hey.
Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao,
Akasemaje? Ndio. Kwa nini? Ehe. Kwa sababu walikuwa mfano wa hao watoto wadogo, ufalme wa mbinguni ni wao.
ufalme wa mbinguni ni wao.
Si ndio tunazungumzia uzima wa milele hapo ufalme wa mbinguni au? Mimi ni mjumbe tu, msiniue. 10:14 Marko.
10:14 kitabu cha Marko.
Kwa hivyo endeleeni kujifanya watu wazima tu. Mimi sitasema neno, mimi nimefikisha ujumbe tu.
Inasema hivi katika 10:14 Marko.
Inasemaje?
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Ubarikiwe sana. Ndio. Akawaambia nini? Hawa ukisoma juu, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanawakataza watoto kwenda kwa Yesu ili awashike. Yesu akakasirika. Baada ya kukasirika akawaambia, nyinyi wacheni watoto waje kwangu. Twende.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Hey! Kwa nini? Hey! Ndiyo. Ndiyo.
Inasema hivi, amin.
Ndiyo. Kwa hivyo watoto wadogo, Yesu anasema kwamba wasizuiwe kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wa watoto.
Sio watu wazima. Ndio watu wazima kwenu Waislamu tu mnusurika. 15, 18, 15 kitabu cha Luka.
18:15. 18:15.
Ndiyo.
Nasoma vile ilivyoandikwa.
Isome, isome mwalimu.
Inasema hivi: Wakamletea na watoto wachanga ili awaguse.
Inasemaje? Nini? Hey! Ili awaguse.
Lakini wanafunzi walipoona waliwakemea.
Wakafanyaje? Hey! Wakaanza kuwakemea watoto wanafunzi wa Yesu wakidhani ya kwamba wao ni bora sana kuliko watoto hao wadogo. Sikiliza Yesu vile anavyozungumza kuambia hawa wanafunzi wake. Twende.
Bali Yesu akawaita waache kwake,
Hey! Akawaita watoto waje kwake, akasemaje?
akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu,
Wacheni watoto wadogo waje kwangu.
wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao.
Ndiyo. Hey! Ndiyo. Nabidi sasa nishikie hapa chini sasa. Dakika mbili. Sasa mbona hujanitendea kile mwenyekiti? Nilikwambia zikibaki 10 uniambie. Soma hiyo.
Imeisha.
Imeisha.
Inasema hivi 17.
Ndiyo.
Amini nawaambia mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe.
Hey. Nini? Hey. Ndiyo. Hey. Mnasikiliza hizo habari, msije mkasema kwamba BAKWATA ndio alisema hivi ya kwamba tuingie mbinguni jamani. Mimi na watoto ninalea jamani, msije mkanioneonea vibaya hapo ya kwamba mimi ndio nilosema. Aliyosema hivyo ni Yesu. Kwa hivyo nyinyi mnafaa kuwa Waislamu kwa sababu mtanusurika. Na kuna aya hapo mwalimu huwa anapenda sana kuitoa, 19:71 kitabu cha Qur'an.
10 19
19:71.
19:71.
Ndiyo.
Mimi ikifika nitaisoma tu vile ilivyoandikwa.
Isome.
19:71.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Kwa hivyo nyinyi wote watu wazima, halafu tena ujue kwamba ni Mkristo, unasema kwamba ni Mkristo, anza kujiandaa mapema. Kwani mnataka kuingia motoni? Nani anataka kuingia motoni hapa? Soma hiyo.
Inasema katika 19:71, wanaokwenda peponi na ndio hiyo hiyo tu mwalimu.
Ndiyo. Ndi 19:71.
19:71.
Haisemi hivyo.
19 hiyo nimecheza.
Soma.
19. Inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Inasemaje? Ndiyo. Ehe. Hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Yey. Tuende.
Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu
Yey. Mwenyezi Mungu anasema tutawaokoa wale wamchao Mungu
na tutawaacha madhalimu
na tutaacha madhalimu wapi?
humo wamepiga magoti.
Tutawaacha madhalimu motoni wakiwa wamepiga magoti, lakini wale watakaokuwa na mcha Mwenyezi Mungu wataingia peponi, wataenda kula vitu vizuri, wataenda kupata raha peponi. Sio tena unaenda kufanya tena kazi nyingine huko ya kuchoka choka. Huko ni kwenda kustarehe, ni kwenda kupumzika. Kwa hivyo narudia tena ya kwamba papatikane haya ya kwamba kuna Mkristo mtu mzima, Mkristo kwenye Biblia atapata uzima wa milele.
Nini?
Tutaangalia tuone kama iko.
Na ukae kwa mada, iende kando. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Viongozi.
Asante. Mwalimu wa Kiislamu amemaliza dakika zake 20.
Sijatoka kwenye mada.
Ningependa niweze kumwalika mwalimu wa Kikristo aweze kuleta, asimamishe ukweli wa mada hii.
Mimi ni msomaji, sina la
Wewe ni msomaji tu, umesoma tu.
mimi nimesoma tu vile imeandikwa.
Kiongozi.
Safi.
I pen I like. Sasa fanya I like.
Haya.
Soma salimie tu.
Safi. Safi safi.
Kwanza kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao hawajaweza kupata bahati na neema ya kuwa Wakristo, Hamjambo ndugu zetu Waislamu na wale ambao si Waislamu na sio Wakristo.
Jamboni. Yangosi.
Kuna maji pale.
Mada ambayo iko kwenye meza ni akina nani wameahidiwa uzima wa milele
Kuna yako kwa bag.
Yes.
kati ya Waislamu na Wakristo. Hayo ni Shetani katika Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Shetani ndiye aliyeanzisha mafundisho kusema mtu ambaye amefanya dhambi hata kufa. Hilo ni fundisho la Shetani, si la Mungu. Soma tusikie.
Inasema katika 6:23 Warumi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Twende. Aha. Ndio.
Inasema hivi katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kumbe uzima wa milele ni katika Kristo Bwana, si katika Muhammad.
Wetu, Hapana,
Hata kama ningekaa tu, watu wote ambao wako katika Kristo wana uzima wa milele, Lakini mshahara wa dhambi ni nini?
milele. Ni mauti.
Na yeye anasema wenye dhambi wataenda jehanamu wapewe uzima wa nini?
Wa milele.
Wakiwa wapi?
Jehanamu.
Sio ni Kia Muhammad anafundisha mafundisho ya ajabu ati ya kwamba wenye dhambi wataenda jehanamu wapewe uzima wa milele. Huo ni uongo. Mungu hafundishi hivyo. Hebu nisaidie Ufunuo 20 mstari wa 14.
Ufunuo 20 20:14 inasema hivi mwalimu wangu.
Mstari wa 14.
10:20.
20:14.
20:14 inasema hivi.
Inasemaje?
Mauti na kuzimu
Mauti na kuzimu
zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Ati?
Hii ndiyo mauti ya pili.
Maliza.
Yaani hilo ziwa la moto.
Kwa hivyo watu watakaowekwa jehanamu watakuwa hai milele au watakufa milele?
Watakufa milele.
Sio kuwa hai milele.
Hawatakuwa hai milele.
Lakini BAKWATA anasema watu jehanamu watakuwa hai Sasa labda ile pepo wanadai wataenda ni jehanamu.
milele. Jehanamu.
Muhammad akawadanganya watakuwa hai milele.
Milele.
Hiyo ndiyo matatizo. Shetani ndiye alifundisha hivyo. Nisaidie Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Alafu nifundisha Wakristo wanapata uzima wa milele na Waislamu hawawezi kupata uzima wa milele wakiwa pamoja na ala wao. Soma tusikie.
Inasema katika Mwanzo 1:3.
3:1.
3:1.
Inasemaje?
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliowafanya Bwana Mungu.
Twende.
Akamwambia.
Hey.
Akamwambia mwanamke.
Maliza.
Eti.
Eti.
Hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Aha.
Msile matunda ya mti yote ya bustani.
Maliza.
Mwanamke akamwambia nyoka.
Mwanamke akamwambia nyoka.
Matunda ya mti ya bustani twaweza kula.
Twende.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani.
Ehe.
Mungu amesema.
Ndio.
Msiyale wala msiyaguze.
Maliza.
Msije mkafa.
Kwa hivyo Mungu alikuwa ameshasema wakifanya dhambi Watafanyaje?
Watakufa.
Aya, tuende.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Shetani sasa. Kwa hivyo shetani anafundisha wenye dhambi hawatafanyaje?
Hawatakufa.
Mungu anasema wenye dhambi watafanyaje?
Watakufa.
BAKWATA kwa msikiti wanafundishwa ya kwamba wenye dhambi hawatafanyaje?
Hawatakufa.
Watakuwa hai jehanamu.
Jehanamu
Si unaona hawa watu ni waongo?
kabisa.
Sasa tunauliza, kati ya Wakristo na Waislamu ni akina nani watakayepata uzima wa milele au ufalme wa Mungu? Yeye akasema hapana, katika Biblia watu watapata ufalme wa Mungu lakini ni watoto. Sasa huku tuambia ni watoto wa nani? Ndio wale watoto ni watoto wa nani? Msomaji, nisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 10.
Naam. Waraka
Kwanza tumfundishe kweli watakaopata uzima wa milele kweli ni watoto. Umefanya vizuri. Umefanya vizuri kabisa. Hebu soma tusikie.
inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:10, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao na watoto wa Ibilisi nao
Katika hili watoto wa nani? Alafu na kwa hivyo watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi na kwa hivyo kama wewe si mtoto wa Mungu, wewe ni wa nani?
ni dhahiri nao wa Ibilisi.
Na kulingana na Waislamu, Mungu ana watoto?
Ana watoto sidi,
Hana watoto, si ndio? Hana watoto kulingana na Qur'ani, Mungu hana watoto.
Mungu hana watoto, hata hana mtoto wala watoto,
Kwa hivyo watoto wa Mungu ni dhahiri.
ni dhahiri.
Sasa naomba kuuliza, watoto wa Mungu ni wangapi hapa? Ndio hao ambao watapata uzima wa milele na BAKWATA
Amefundisha hivyo,
lakini yeye si mtoto wa nani?
sio mtoto wa Mungu.
Kwa hivyo hatapata nini?
Uzima,
Si unaona? Umemaliza mada BAKWATA.
hata hajainua mkono.
Yeye si mtoto. Akijaribu tu ainue mkono aseme ya kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, jioni anakula viboko kwa msikiti. Ajaribu. Jaribu tu BAKWATA kusema yeye ni mtoto wa Mungu. BAKWATA, wewe ni mtoto wa Mungu? Si unaona? Hawezi. Kwa msikiti atakula tu viboko. Maana hiyo inaitwa kumtukana Mungu. Msomaji, sasa Yesu akatumia tabia ya watoto kusema watakaokuwa kama watoto, sika watakayekuwa watoto.
Naam.
Hebu nisaidie 18:2 Mathayo. Nilimwambia Kiswahili ndio inampiga chenga huyu. Tunamfundisha dini alafu tunamfundisha Kiswahili, anatupa kibarua.
Kiswahili kibarua kigumu.
Kigumu sana. Soma tusikie.
Aya
18:2
18:2 inasema hivi.
Mathayo.
Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Aha.
Inasema hivi, akaita mtoto mmoja
Ndio. Akaita mtoto mmoja
akamweka katikati yao,
akamweka katikati yao.
akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto,
Twende. Msipoongoka mkawa kama vitoto.
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Kwa hivyo hata uwe mtu mzima unatakikana uongoke, uwe kama, si uwe mtoto ndio upate ufalme.
Mtoto.
Si unaona Kiswahili namsumbua?
Kiswahili
Soma mstari wa 4 hapo hapo.
inasema hivi, basi yeyote aliyejinyenyekeshaye
Ndio. Yoyote ajinyenye.
mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Twende. Kwa hivyo Yesu anasema tuwe watoto ama tujinyenyekeze kama watoto. Tume wa nani?
Wa Mungu.
Lakini yeye anasema lazima tuwe nani?
Tuwe watoto. Aje. Haipatikani.
Uislamu ni kwanza kwa mujibu wa Muislamu, kwa Biblia watu wameahidiwa ufalme wa Mungu na watapata uzima wa nini?
Wa milele.
Hebu nisaidie Yuda 1:25. Yuda 1:25.
Yuda 1:25.
Inasemaje?
Inasema hivi katika Yuda 1:25. Ndio tulifika mwalimu. Yuda 1:25 inasema,
Inasemaje?
yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo,
Aha. Ndio. Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo.
uwezo na nguvu tangu milele
Twende. Twende.
Hata
na sasa na hata milele. Amina.
Anzia mstari wa 22.
22 inasema hivi: Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengineo waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukua hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Inasemaje? Ehe. Ndio. Maliza. Ehe. Maliza.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
Ehe. Msijikwae. Maliza. Maliza.
Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu.
Ehe. Twende. Maliza. Ehe. Kuna maneno iko hapo ya kwamba Mungu ametuahidia uzima wa milele, ama ni 21? Mungu ametuahidia uzima wa milele hapo. Aya basi.
20.
Ndiyo.
Basi ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema
Ehe. Ndiyo. Maliza. Twende. Ehe. Mkigojea rehema
ya Bwana wetu Yesu Kristo, hata mpate uzima wa milele.
Maliza. Hata mpate Kwa hivyo Wakristo wanagojea kupata uzima wa nini?
uzima wa milele. Wa milele.
Waliofanyaje?
Walioahidiwa.
Naomba andiko hilo lipatikane kwenye Qur'ani. Waislamu wameahidiwa uzima wa milele.
Wa milele.
Hilo andiko kwa Qur'ani hakuna, halipatikani, wala hata mpango wa kupatikana haupo. Lakini maandiko ya kusema wanaomfuata Yesu wanapata uzima wa milele ni maandiko mengi yamejaa. 6:40 Yohana na kuongezea, ende ukihesabu uone nitakupea maandiko mangapi ambaye anasema wafuasi wa Yesu, wanaomfuata Yesu, wanaoamini Yesu watapata uzima wa milele. Sikia ya kwanza, soma hiyo.
6:40 Yohana.
Ndio.
Kwa kuwa wapenzi, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya,
Ehe. Yesu anasema kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya,
ya kwamba kila amtazamaye mwana
yule yoyote anayemtazama mwana
na kumwamini yeye
na kumwamini yeye
awe uzima wa milele.
Ati nini?
Awe na uzima wa milele.
Kwa hivyo wote ambao wanamtazamia Yesu ni mwana wa Mungu wana uzima wa nini?
Wa milele.
Wana uzima wa nini?
Wa milele.
Na mada ya leo tunauliza, kati ya Waislamu nani wameahidiwa nini?
na Wakristo Uzima wa milele.
Tayari saa hii nimetoa maandiko katika Biblia, wanayemwamini Yesu wanapata uzima Nisaidie 10:28 hiyo hiyo Yohana.
wa milele. Aya 10:28 Yohana. Inasema hivi.
Inasemaje?
Nami nawapa uzima wa milele.
Ati nini?
Nami nawapa uzima wa milele.
Ati nini?
Nami nawapa uzima wa milele. Hawatapotea kamwe.
Ati hawatafanyaje?
Hawatapotea kamwe.
Kwa hivyo Wakristo hawatafanyaje?
Hawatapotea kamwe.
Yesu atawapea Yesu atawapea Sasa kwa nini Yesu atawapea Wakristo uzima wa milele?
uzima wa milele. uzima wa milele.
Nisaidie Yohana 5:26. Yaani hakuna andiko kwenye Qur'ani. Dakika 20 mwalimu wa Kiislamu hajatoa andiko Waislamu wameahidiwa uzima wa milele. Amemalizia kutoa andiko Waislamu wataingia jehanamu ati baadaye watoke. Hiyo tu ndio ametoa. Soma hiyo.
Inasema katika 5:26 Yohana.
Safi.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
kama vile Baba ana uzima nafsini mwake, hivyo hivyo
vivyo hivyo, alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Kwa hivyo Baba ana uzima, Mungu hafi. Mungu ni wa milele, Na Yesu amepewa uzima wa milele, Kama vile Baba ana uzima, amempa na nani?
Ni wa milele. Ni wa milele. Na mwana Na uzima wa milele nafsini mwake.
kuwa na nini? 17:2 Yohana sasa. Yohana 17:2.
Inasema hivi katika Yohana 17:2.
Twende.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Kwa hivyo wote wa Yesu anawapea nini?
Uzima wa milele.
Na amesema hakuna hata mmoja atakayefanyaje? Atakayepotea.
Atakayepotea.
Wote watapata uzima wa Hii ndio furaha ya kuwa kwa Yesu.
Wa milele.
Huwezi potea. Lazima utapata uzima wa milele.
Wa milele.
Lakini ukiwa kwa Muhammad, ukiwa Muislamu, uzima wa milele huwezi pata. Kwa nini? Msomaji, nisaidie kwa 46:9 Qur'ani.
Naam.
Hii ndio sababu mimi siwezi kuwa Muislamu. Maana kumfuata Muhammad uzima wa milele huwezi pata. Soma tusikie.
40 kidogo nifike mwalimu.
46:9 Qur'ani. 46:9. Sema.
Mimi si kiroja mpya.
Muhammad anasema, anaambiwa sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
alafu Kwa hivyo hata Muhammad hatima yake hana haba, na Waislamu hajui vile watafanyaje, Wewe niambie, Yesu aseme hajui vile atafanywa na sisi hatujui vile tutafanywa, tutamfuata?
hajui vile atafanywa, watafanywa. Hatuwezi.
Muhammad anasema hajui kama atakaragwa ama
atachemshwa.
Alafu tena umfuate wewe. Alafu anaandika pale kwa msikiti pale juu ati la ilaha illa la Muhammadi Rasulullah. Muhammadi hakuna uzima wa milele kwa kuamini Allah na Muhammadi hakuna uzima wa milele. Uzima wa milele ni kumwamini Mungu wa kweli na kumwamini Yesu. 17:3 Yohana sasa.
Na uzima wa milele ndio huu.
Na uzima wa milele ndio huu.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli Na Yesu Kristo uliyemtuma.
na nani? Huo ndio uzima wa milele?
Wa milele.
Kuna Muhammad hapo?
Hakuna.
Ni kumjua Yesu na nani?
Na Mungu.
Ndio uzima wa milele?
Wa milele.
Na hawa wanaamini Allah na nani?
Muhammad.
Kuna uzima wa milele kweli hawa? 10:102 Qur'ani. 10:102 Qur'ani. Alafu leo nitatoa hadithi ya Mtume kwamba Allah ndiye atakayekuwa mwisho kuingia jehanamu, ndio jehanamu itulie. Nitatoa ama nitoe saa hii? Chukua Aruru Almarijani. Aruru Almarijani kwanza, mpe afungue yeye. Ndio hii hapa hapa tu unaona. Kwa hiyo teremka chini ya pili, ya pili hiyo. Furuta. Furuta hiyo. Mpe anifungulie hadithi ya 1855. Msomaji, Soma hapo.
Naam. Nasoma katika 10:102.
Qur'ani 10:102. Ndio.
Basi Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku ya adhabu zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
Ehe. Ila twende maliza Ehe.
Sema, basi ngojeni.
Muhammad sema, Na wale wanangoja wanangoja nini? Hebu rudia andiko.
Adhabu, wanangoja siku za adhabu.
Wanangoja siku za Maliza.
Za adhabu. Basi ngojeni.
Waislamu ngojeni.
Na mimi pia
Muhammad
ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Kumbe Muhammad anangoja nini?
Anangoja siku za adhabu.
Alafu anasema tu watapata uzima wa milele. Soma maelezo yake hapo chini.
Inasema hivi.
Hey.
Ukimwona mwenzio amenyolewa kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi itie maji upesi kichwa chako.
Ehe. Ndio. Basi Kwa nini?
Kwani nawe Kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa.
Utafanyaje? Eh. Kwa hivyo ukimuona Muhammad anangojea adhabu, utie kichwa chako maana nayo utapata adhabu kama Kujeni kwa Yesu Bwana, sijui mnangoja nini?
maji, kama yake tu.
Huko kwa Muhammad kuna hasara, hasara kubwa sana. Ushaipata eh? 1855 nadhani. Sasa msomaji, nisaidie Qur'ani 112 mstari wa 3.
Naam.
Dakika moja eh? Wachana na hiyo kwa sababu dakika moja. Nisaidie kitabu cha Wagalatia 3:29. Wakristo watakuwa pamoja na Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwenye ufalme wa Mungu. Waislamu watakuwa wakiungua wakijidanganya hata watatoka. Ati tutaingia motoni alafu tutoke. Kwanza hapo sitoki leo, hapo mpaka kieleweke hapo leo. Hapo nitakwama hapo. Ehe.
3.
102:3.
Wagalatia mwalimu sema.
Oh, Galatia, soma Galatia 3:29.
3:29 inasema hivi.
Inasemaje?
3:29. Na kama ninyi ni Wakristo,
Na kama nyinyi ni Wakristo,
basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu, na warithi sawa sawa na ahadi.
alafu Kwa hivyo Wakristo watakuwa mahali Ibrahimu atakuwa.
Atakuwa.
Basi kwa hivyo Wakristo uzima wa milele wanao. Waislamu wataingia jehanamu, wabaki hapo wakidanganya, wakijidanganya watatoka.
Haya, Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Dakika 10, tumemaliza dakika 20 za mwalimu wa Kikristo. Sasa tutaingia katika dakika 10 10 za ribato. Lakini kama vile nilivyosema jana, mkutano huu ni mkutano wa kielimu. Kwa hivyo usikuje hapa tu kucheka peke yake. Ni vyema ukuje hapa na kitabu na kalamu ya kuandika, ili ya kwamba ukirudi kule nyumbani uweze kuangalia kama mambo ambayo yalisemwa ni ya kweli. Kwa hivyo hiyo ndio itakayotusaidia. Hivyo ningependa niweze kumwalika mwalimu dakika 10 aweze kuangalia kama mwalimu amesemaje katika hoja zake.
Shukrani sana mwenyekiti. Mada ya leo sio kuhusu mtume. Mada ya mtume tulimaliza juzi. Mada ya leo ni kati ya Wakristo na Waislamu, ni akina nani wanapata uzima wa milele. Na nimejua tu huwezi ukathibitisha ya kwamba kuna mtu mzima hata mmoja katika Wakristo atapata uzima wa milele. Hilo halipatikani andiko, na hutapata kwa sababu halipo. Lakini sasa kwa vionja, mara kukimbia kwa mtume, sijui mtume atafanywa. Mada ya mtume si tulimaliza? Leo ni kati Waislamu na Wakristo, ni akina nani watapata uzima wa milele. Akaja akazunguka ya kwamba Yesu amewahidia. Yesu hakuahidi nyinyi. Wakati moja mwanafunzi wa Yesu anaitwa Simon Petro alikuja akamuuliza Yesu swali hilo, 19:27 Mathayo. Hata kutoka nje ya mada mheshimiwa, kaa ndani ya mada. Wakristo na Waislamu ni akina nani wanapata uzima wa milele? Acha kukimbia kwa Muhammad yuko. Hiyo mada nadhani tulishaimaliza. Hauwezi ukapangua na hauwezi ukadhibitisha hilo mpaka tutamaliza hapa. Piga hiyo.
Inasema katika 19:27.
Yesu inasoma Mathayo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ndipo Petro akajibu akamwambia.
Akamwambiaje?
Tazama.
Yey.
Sisi tumeacha vyote tukakufuata.
Nenda.
Tutapata nini basi?
Shuka chini.
Yesu akamwambia.
Yesu akamwambiaje?
Amini nawaambia ya kwamba Ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu, katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 yey, mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
nini? ndiyo, ndiyo, twende, yey, na mbili, Wako wapi Wakristo wapo? Au ninyi kwenye makabila 12 mwanapatikana wapi? Kwenye kabila 12 za Waisraeli, nyinyi Wakristo mnapatikana kwenye kabila gani hapo? Wapi mnapatikana hapo? Na ndio maana Yesu wakati alipokuja 21:11 Ufunuo. Wewe hapo haupo ndugu yangu. Wewe ufalme katika Ukristo wameandaliwa watoto. Wewe haupo mtu mzima na hauwezi ukawa mtoto mdogo tena. Kwa hivyo wewe ni motoni. Sasa njoo udhibitishe kwa maandiko kwamba Wakristo watapata uzima wa milele. Acha kuchukulia watu wengine huko. Twende.
21:11.
Ubarikiwe sana.
Ufunuo.
Yey.
Wenye utukufu wa Mungu.
Twende.
Na mwangaza wake uliokuwa mfano wa kito chenye thamani.
Ndiyo.
Nyingi kama kito cha yaspi.
Ndiyo.
Safi kama bilauri.
Twende.
Ulikuwa na ukuta mkubwa.
Ndiyo.
Mrefu wenye milango 12.
Sasa huo ni mji, ukianzia 9, huo ni mji ambao Yesu alienda akauleta, akashuka nao hapa duniani. Tunaambiwa ya kwamba ulikuwa ni ukuta mrefu wenye milango 12. Ndiyo.
Na katika ile milango malaika 12.
Na katika ile milango kulikuwa na malaika 12.
Na majina yameandikwa ambao ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Ndiyo.
Inasema hivi katika 13, upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini na upande wa magharibi milango mitatu.
Inasemaje? Ndiyo, milango mitatu, milango mitatu, milango mitatu, Milango mitatu.
Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya mitume 12 wa Mwana Kondoo.
Hey! Ndiyo. Hey! Hey! Ndiyo. Ndiyo.
Aliyesema nami alikuwa ni mwanzo wa dhahabu.
Hey! Tulia. Kwa hivyo kulikuwa na majina 12 ya wana makabila ya wana wa Israeli. Wewe unapatikana katika kabila gani hapo? Kwenye hao makabila 12, ili wewe ya kwamba wewe Mkristo utapata uzima wa milele. Unapatikana wapi hapo? Sio ulikuwa unaahidiwa, walikuwa wanaahidiwa wengine. Wewe hapa hauhusiki. Upate aya ndani ya Biblia inayosema Wakristo watapata uzima wa milele. Hivyo tu, kama hivi 3:68 Qur'an. Ipatikane hiyo andiko. Kwa nini tutaandikia mate wakati wino upo? Sio unaenda kutoa watu wengine ambao hatujui ni akina nani walikuwa wanaambiwa, kumbe ni makabila ya Waisraeli. Ili wewe Mkristo uwe ya kwamba utapata uzima wa milele. Wapi andiko ambalo hata moja litatokea liseme Wakristo watapata uzima? Litoke hili moja. Piga hiyo.
Inasema hivi 43:68.
Hey! Ubarikiwe sana.
Enyi waja wangu mlio wazuri, inasema hivi, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Enyi waja wangu, Hey! Ndiyo, wala Ndiyo, Hey!
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu walikuwa Waislamu kamili.
Ndiyo, Na walikuwa Waislamu kamili. Andiko litoke kwenye Biblia ya kwamba mlikuwa Wakristo kamili, ili ya muwe ya kwamba mnapata uzima wa milele. Akarudi tena kwenye hili andiko 1971, nililitoa maksudi. Nilikuwa najua utakuja huko, nilikuwa nakusubiri. Piga hiyo. Qur'ani 1971.
Ama Biblia.
Nilikuwa nakusubiri hapo, nilikuwa najua utakuja tu, ndio maana nikalitoa maksudi tu.
Aya 1971.
Inasemaje?
Inasema hivi, wala hakuna yeyote katika nyinyi,
Yey! Wala hakuna yeyote katika nyinyi. Limesema Waislamu hapo, kuna Waislamu hapo. Wewe Waislamu ulikuwa umewatoa wapi? Twende.
Inasema hivi, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni wenye kuifikia hiyo jehanamu.
Yey! Ndiyo. Wala hakuna katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu. Katika siku ya mwisho tunaambiwa kila mtu, watu wote, njia itakuwa ni moja ya kupitia moto. Vitakuwa vimetulia, basi utakuwa na uwezo wa kupita. Hii ndio inaitwa Sirat 3:13, kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Sote tunapitia hapo, na ndio maana tunaambiwa ya kwamba dhahabu nzuri hujaribiwa kwa moto. Vitendo vyako kama vitakuwa vizuri, basi utapita. Ndio maana inaitwa njia nyembamba. Njia nyembamba maana yake ni njia iliyokuwa na misukosuko mingi, ni njia ambayo hutoshei vizuri, iliyokuwa na dhiki na mateso mengi mpaka ufike kule kufaulu. Wewe unafikiri utaenda kama bibi harusi tu? Oh. Piga hiyo.
3:13.
13 kikombe cha Wakorintho wa kwanza. Watu wote watapitia motoni, njia itakuwa ni ya motoni. Kama matendo yako hayafiki, kama hayatakuwa yamejaa, unabaki. Kama yatakuwa ni matendo mazuri, unapita. Piga hiyo.
Maana siku ile.
Sasa sikiliza sasa hivyo vizuri, unapitaje?
Inasema hivi mwalimu.
Yey!
Maana siku ile itadhihirisha.
Maana siku ile itadhihirishwa.
Kwa kuwa yafunuliwa katika moto.
Kwa kuwa yanafunuliwa katika moto.
Na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu.
Hey! Na moto utaijaribu kazi ya kila mtu. Kila mtu. Sio kwamba wewe ni Buddha, Shinto, Kukun, sijui nani. Kazi ya kila mtu. Sasa sikiliza. Tuende.
Inasema ni ya namna gani?
Yey!
Kazi ya mtu aliyeijenga juu yake.
Kama kazi yako uliijenga vizuri, ndiyo, Atapita.
Ikikaa, atapata thawabu.
Ndiyo,
Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara.
ndiyo. Kama kazi yako itakuwa inakuteketea, basi utabaki pale. Ndiyo maana rudi tena katika 19:71 ya kwamba njia itakuwa pale. Kwa lugha ya Kiarabu inaitwa ni sirat. Wewe wakati unaposikia kwamba itakuwa ni vigumu sana tajiri kupita mpaka atakapopita katika tundu la sindano, wewe unafikiri ni mchezo utakuwa pale? Oh. Kwa hivyo kupitia pale kutakuwa na mambo, si mchezo. Tuende
19.
71 upige mpaka 72. Sasa usikilize maneno halafu tena uyalinganishe na kitabu cha 3:13, kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Twende.
Inasema hivi katika 71.
Inasemaje?
Wala hakuna yeyote katika nyinyi
Wala hakuna yote katika nyinyi. Ndio maana kule ikasema kazi ya kila mtu itajaribiwa na moto. Twende.
ila ni wenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu, si ni moto. Ni mwenye kuifikia, si kuingia, kuifikia, bi maana kupitia. Ndiyo.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Hey! Twende.
Kisha tutawaokoa wale.
Sasa sikiliza maneno kisha uyalinganishe na kule. Kisha tutawaacha wale.
Tutawaokoa wale wamchao Mungu.
Sasa kazi ya mtu kwa 3:13, kazi ya mtu ambayo itakaa, basi atapita, atanusurika. Shimaliza.
Na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
3:13 ikasema kama kazi yako uliifanya katika dunia hii itateketea, basi utapata hasara. Linganisha maneno hayo na maneno hayo. Hayo huko umeyaona. Sasa 2 10 10 na 102 Qur'an.
10:102.
Na akakimbilia huko, hata sijui alikuwa anaenda kufanya nini huko. Mada ikikushinda mheshimiwa Dachas, unasema acha nganya mada. Simama kwenye mada moja. Mada ya leo sio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piga hiyo.
Inasema basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
Hey! Ndiyo. Ndiyo. Sasa hao waliokuwa wanazungumzwa ni watu waliopita kabla yao. Kabla yetu sisi kulikuwa na watu ambao walifanya maovu kuliko sisi na mambo mengine kama makubwa, wakaangamizwa, wakafanya mambo ya kutisha katika ulimwengu. Ndiyo.
Basi inasema sema basi ngojeni,
Hey! Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ngojeni.
mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Hey! Kwa sababu naye pia mtume pia anasubiri. Kwa sababu kiama ya wafu ni bado, na kifo ndio itakuwa ni adui wa mwisho kuangamizwa. 15:25 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kwa sababu kifo ni kiumbe. Chana na huyu anasema ya kwamba sijui kuna watu ambao watakufa. Kwani kama watu watakufa wataenda kuchomwa wapi ukiwa umekufa? Utachomwa, kuna haja gani ya kuchomwa ukiwa umekufa? Kwani moto utakuwa ni wa kazi gani kama utakuwa umekufa? Hebu tufundisheni hawa watu ukweli.
Ndipo umetoa wapi sasa? Aya 15:25.
Na kwa makini mwalimu.
Wakorintho wa kwanza. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Adui wa mwisho
Adui wa mwisho kutiishwa
atakayebatilishwa ni mauti.
Nay. Kwa hivyo mauti ndiyo atakuwa ni adui wa mwisho kubatilishwa, kwa sababu adui wa kifo ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu alichokiumba. Sasa kutoka wakati huo hakutakuwa na kifo tena. Kwa hivyo wewe utakuwa motoni, utakuwa motoni milele, lakini utakuwa hai, lakini milele utadumu huko. Unalipia mambo ambayo ulikuwa unafanya katika dunia. Kama wewe umefanya mema, peponi kule unalipwa kwa yale mambo ambayo ulikuwa umesema umefanya katika ulimwengu, kama vile tumeambiwa kwenye Qur'ani na 3:13 wa Korintho wa kwanza. Shukrani sana mwenyekiti pia kwa kunipa huu muda.
Asante.
Nilikusomea hilo andiko makusudi tu ili upate kibano baadaye.
Huyu mwalimu anafurahisha sana. Karibu mwalimu, dakika 10. Watu wa Mungu, tuko na akili zetu, kwa hivyo hakuna mtu anayelazimishwa, lakini maamuzi ni yako, maana walimu hapa wanatoa elimu. Karibu.
BAKWATA Alulu wali Marijani, uko naye? Hadithi ya 1810. Sasa kama una masikio sikia hii. Hiyo ni hadithi sahihi kabisa. Hadithi ya 1800 nimeweka kakamba. Furuta tu kakamba itakuwa imeenda hapo tu. Hadithi ya 1810.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Hadithi ya Anas ibn Malik.
Ehe.
Kuwa Mtume
Muhammadi Sasa hii ni Mtume Muhammad amesema, si BAKWATA, si Ndasha.
amesema. Mtume CAW.
Mtume Muhammad amesemaje?
Amesema Jehanamu itaendelea kusema.
Jehanamu itaendelea kusema.
Je, kuna nyongeza?
Je, Kuna nyongeza?
Mpaka Allah
Mpaka Allah
atakapoweka humo unyayo wake.
humo Maliza.
Na hapo atasema,
Na hapo jehanamu itasema
inatosha, inatosha.
Kwa hivyo jehanamu itasema inatosha, inatosha. Nani akiweka guu lake?
Allah.
Sasa kama Allah anaweka guu lake jehanamu, nyinyi ndio mtapona? Nyinyi ndio mtapona? Sasa furuta Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Unaona kutoka nafasi ya kwanza, hii nyingine, hii ya pili hiyo. Afuruta hiyo ya Mayunga hiyo, ukurasa wa 533. Ndio hiyo. Ukurasa wa 533. Kabla hujasoma hiyo nisaidie Mathayo. Hiyo ifungue tu usitoke hapo. Nifungulie we ndugu yangu we, ondoka ondoka kwanza.
Haya. Biblia inasema.
Naomba unisaidie kitabu cha Mathayo. Mathayo 19:28.
19:28.
Twende.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Yesu akawaambia.
Yesu akawaambia.
Amini nawaambia ya kwamba.
Amini amini nawaambia ya kwamba.
Ninyi mlionifuata mimi. Katika ulimwengu mpya.
Maliza.
Atakapoketi Mwana wa Adamu.
Twende.
Katika kiti cha utukufu wake.
Maliza.
Ninyi Nanyi mtaketi katika viti 12.
mtafanyaje? Aha.
Mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Aya, soma chini.
Inasema hivi.
Twende.
Na kila mtu aliyeacha nyumba,
kila mtu aliyeacha nyumba yake,
au ndugu wa kiume au wa kike,
au ndugu wa kiume au ndugu wa kike, au baba, maliza, twende, Ehe, kwa ajili ya jina langu,
au baba, au mama, au watoto, au mashamba, kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100,
atapokea mara 100
na kurithi uzima wa milele.
Kwa hivyo Yesu anaahidia wote wanaomfuata hivyo atawapa mara 100 hapa dunia,
kabisa, hapa duniani na uzima wa milele.
na uzima wa milele Sasa nisaidie ukurasa wa 533, Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Qur'ani tafsiri ya Mayunga. Ukurasa wa 533, ukurasa page 533. Ndio mimi nasema huyu BAKWATA tu ni Mkristo tu. Wewe ni nini kinakusumbua wewe bwana? Huyu jamaa ako sawa tu, sijui ni shida yake ni nini.
Hata ananisaidia kufungua.
Si ndio? Au ni Mkristo tu. Soma hiyo ehe.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Hiyo umehighlight. Anasema Mtume.
Anasema Muhammad,
wataleta watu katika umma wangu,
wataletwa watu katika umma wangu Siku ya nini?
siku ya kiyama. Ya kiyama.
Maliza.
Na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto.
Wapi?
Motoni.
Kwa hivyo Muhammad anasema watu wake wataenda Yesu anasema watu wake atawapa Muhammad amesema watu wake Kushoto Motoni.
Motoni. uzima wa milele. watapelekwa kushoto motoni. motoni.
Anisaidie 25:41 Mathayo. 25:41 Mathayo.
Inasema hivi katika 25:41.
Maliza.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, Ondokeni kwangu, mliolaaniwa,
Maliza. Ondokeni kwangu mliolaaniwa.
Mwende katika moto wa milele.
Kwa hivyo walio mkono wa kushoto, Yesu anasema ondokeni mlio muende katika wa milele.
kwangu, laaniwa, moto Wa milele.
Na Muhammad amesema watu wa kushoto ni nani?
Waislamu.
Basi. Sasa sisi tunaulizana nini? Tunasumbuana nini bwana?
Mada imeisha.
Alafu anakuja anasema ate watu watakuwa hai milele na milele. Ate watachomwaje wamekufa? Hapana, watafufuliwa BAKWATA. Watafufuliwa alafu wachomwe wakufe milele. Nisaidie 4:3 Malaki. Mtu amechomwa amekuwa jivu ni mtu? Si ni jivu? Soma tusikie 4:3.
4:3 kitabu ni cha Malaki.
Cha Malaki ndio.
Inasema hivi katika 4:3.
Maliza.
Nanyi mtawakanyaga waovu,
Nanyi mtawakanyanga waovu,
maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Kumbe watakuwa wamechomwa wakawa Sasa jivu kuna mtu?
majivu. Maana ni vumbi tu.
Si ni vumbi? Watu watachomwa waishe, ndio inaitwa kifo cha milele. Opposite ya uzima wa milele BAKWATA ni mauti ya milele. Wenye haki watapewa uzima wa milele, wenye dhambi watakufa milele. Ushindwe. Huyu mtu wanataka viboko.
Pole pole tutakubatiza mwalimu.
Sasa Paulo anapoongelea Wakristo waliofuatana naye, watu waliofanya kazi ya Mungu. Msomaji, nisaidie 4:3.
Naam.
4:3 wa Filipi. 4:3 wa Filipi. Yaani BAKWATA unakaa mzuri, unakaa mchungaji mzuri. Nani alikukoroga mpaka kuingia kwa Uislamu?
4:3 wa Filipi.
Na ndio unaongea na nguvu nyingi yenye unaweza kuhubiri naye. Unapoteza kwa Muhammad hiyo nguvu yote. Soma tusikie.
Inasema katika 4:3 wa Filipi.
Wa Filipi 4:3.
Naam.
Naam.
Nataka na wewe pia.
Nani?
Mjoli wa kweli.
Maliza.
Uwasaidie wanawake hao.
Uwasaidie wanawake hao.
Kwa maana walishindania injili pamoja nami.
ndio Walishindania injili pamoja na Walishindania nini?
nami. Injili nami.
pamoja Maliza.
Na Klementi naye.
Maliza.
Na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami.
Alafu yamo
ambao majina yao katika kitabu cha uzima.
Kwa hivyo watu wa injili wanapatikana kitabu chao, majina yao kwenye kitabu cha Kitabu cha Nichukulie Qur'ani tafsiri ya Barwani 5:47.
uzima. uzima.
Ndio hii iko juu kutoka hapo mwisho pale. Hapo juu sasa toa ya kwanza ya pili hiyo. 5:47. 5:47. Watu wa Injili majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Akiwa na kufungulia nisaidie Ufunuo 21:27. Akiwa na kufungulia hiyo.
21:27 Ufunuo.
Ndio. Inasemaje? Mpe soma hiyo ameshakufungulia. BAKWATA hapo ni mzuri, ni rafiki mzuri hapo.
Inasema 5:47.
Shida anaweza kuwa na jini kwa mfuko, sijui kama imekimia tu. Soma hiyo ehe.
Inasema.
Inasemaje?
Na wahukumu watu wa Injili.
Na wahukumu watu wa Injili.
Kwa wale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Soma fafanuzi yake.
Inasema.
Inasemaje?
Na sisi wafuasi wa Isa.
tuliwaamrisha Maliza.
Yaani watu wa Injili.
Nani?
Wa Kristo.
Kumbe watu wa Injili ni nani?
Wa Kristo.
Watu wa Injili ni nani?
Wa Kristo.
Aya, sasa rudia Wafilipi 4:3. Wafilipi 4:3. Wafilipi 4:3. Rudia sasa.
Inasema hivi katika Wafilipi 4:3.
Twende.
Naam.
Naam.
Nataka wewe pia mjoli wa kweli.
Maliza.
Wasaidie wanawake hao.
Aha.
Kwa maana walishindania Injili pamoja nami.
Injili pamoja Na watu wa Injili ni Maliza.
nami. wa Kristo. Na Klementi naye.
Twende.
Na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami.
Maliza.
Ambao majina yao yamo katika Kitabu cha uzima.
Na watu wa Injili ni nani?
Wa Kristo.
Majina yao yanapatikana Leo Waislamu uje utuambie majina yenu yako wapi?
kitabu cha uzima.
Majina yenu yako wapi? Sawa eh?
Atuambie tu.
Yes, baadaye nitakuja nitatoa aya kwenye Qur'ani waovu wenye wataenda hapa kwa hapa. Na ukimtoa huyo kofia ana hiyo alama, hiyo ni muovu. Anagojea moto. Waraka wa kwanza Yohana 2:25. Waraka wa kwanza Yohana 2:25.
Inasema hivi.
Tena tumepata ala ataingia jiko Jehanamu, ala mwenyewe. Alafu atabakwata apone. Ala aingie wewe upone. Na ala ndiye atakuwa wa mwisho kuingia Jehanamu, iseme nimetosheka, nimetosheka. Soma hiyo ehe.
Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia.
Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia.
Yaani uzima wa milele.
Yaani Ati nini?
Uzima wa milele.
Ati nini?
Uzima wa milele.
Kumbe tumeahidiwa nini?
Uzima wa milele.
Rudie ile Galatia 3:29. Irudie, nilikuwa nimesoma hakusikia. Rudia tena nimkumbushe.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Na kama ninyi ni wa Kristo,
basi
mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Maliza.
Na warithi sawa sawa na ahadi.
sawa sawa Kwa hivyo Wakristo watarithi ahadi za nani?
Za Ibrahimu.
Mahali Ibrahimu atakuwa ndio Ndio Wakristo watakuwa, sawa eh?
Wakristo watakuwa.
Sasa nisaidie 8:11 Mathayo. Alafu baadaye ukuje tuambie hiyo pepo yenu inakaakaaje. Usitufiche fiche. Utuambie hiyo pepo yenu mtapata uzima wa milele ndani. Siku tuambie tutaenda peponi, tutaenda peponi kufanya nini? Si utuambie. Ukikosa kusema nitasema. Hiyo pepo yenu iko na ajabu sana. Ehe, twende.
Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi na magharibi na wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
wengi mashariki na magharibi na Ibrahimu na Isaka na Yakobo Na imesema kama nyinyi wakiri ndio watakuwa pamoja na nani?
wa Kristo Na Ibrahimu.
Na Ibrahimu atakuwa katika ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Lakini ala Atakuwa jikoni.
Jehanamu.
Swali ni ya walimu pia leo. Tumemaliza kipindi ambacho ni cha kujifundisha. Sasa tunakuja kipindi cha maswali. Na swali litaulizwa dakika 3, linajibiwa na dakika 5. Ni sisi tunaanza, si ndio? Kwa hivyo karibu mwalimu. Maswali leo pia ni ya walimu kwa sababu hawa wanaenda kuswali.
Haya BAKWATA, naomba unisaidie 47:15 Qur'ani. Niulize BAKWATA swali. BAKWATA, nataka nikuulize swali. Maana sisi tumeahidiwa uzima wa milele, tutapata. Tumeshapata aya. Uzima wa milele tumeahidiwa ndani ya Biblia. Sasa soma hiyo
47:15.
Qur'ani Inasemaje?
inasema hivi. Mfano wa pepo.
Sasa hii ndio pepo yenye Waislamu wanaenda. Sasa tunaambiwa inafananaje?
Mfano wa pepo walioahidiwa watawa
watawa wacha Mungu.
Wacha Mungu itakuwa hivi.
Sasa tunaambiwa huko peponi kwa Waislamu vile kutakavyokuwa.
Kutakavyokuwa.
Tuende.
Imo mito ya maji.
Kwanza kutakuwa na maji
yasiyovunda.
Mito ya maji isiyovunda.
Na mito ya maziwa.
Na mito ya maziwa
isiyoharibika ladha yake.
Alafu
na mito ya ulevi.
Ati nini?
Mito ya ulevi.
Ya kwanza ni mito ya ya pili mito ya ya tatu mito ya
maji, maziwa, ulevi.
Kuna hapo uzima wa milele?
Hapana.
Si ni kukunywa maji na maziwa na pombe? Kuna uzima wa milele hapo?
Sijaona.
Sasa mimi naomba BAKWATA ukija utuambie katika hiyo pepo, tunaomba aya one verse kuanzia Suratul Fatiha. Waislamu wakiingia peponi watapata uzima wa milele. Aya imesema maji, pombe, ulevi. Maji, oho, Maji, maziwa na ulevi, si ndio? Kwanza nisaidie 5:90 Qur'ani. Qur'ani 5:90.
Inasema hivi: Enyi mlioamini,
Inasemaje? Enyi mlioamini.
bila shaka ulevi na kamari
Sasa hapa tunaambiwa ulevi na kamari
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kuutazamia na mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo.
na kuabudiwa na kuombwa Maliza. Yote hayo. Maliza.
Yote haya Ni uchafu, Ni katika kazi ya shetani.
Ni nini? Ni uchafu. Kwa hivyo hiyo aya inasema ulevi ni kazi ya nani?
Ya shetani.
Na tunaona katika pepo ya Waislamu iko na nini?
Ulevi.
Na ulevi ni ya nani?
Kazi ya shetani.
Na kwa pepo ya Waislamu kuna nini?
Ulevi.
Swali ba, swali a, pepo ya Waislamu ipatikane Swali ba, pepo ya Waislamu kwa nini iko na ulevi na ni kazi ya shetani?
uzima.
Mwenyekiti, usimamia nijibu hiyo maswali.
Nafikiri amesikia swali. Huyu ni mwalimu mzuri. Huyu tambo ifike hii wiki ishe tutambatiza.
Hakuna ubatizo. Ubatizo ni vitu vya bandia bandia hizo mnaleta huko. Nyinyi mnataka watu waliwe na mamba bure. Ovyo. Anauliza, rudia tena. Alafu tena nampongeza kwa sababu amekubali kumbe Waislamu wataingia peponi. Kitu ambacho hajakubaliana nacho mchungaji ni je, mbona sasa tena watu wataenda kunywa pombe? Hata tutakuwa na Yesu pia tukinywa pombe huko. Piga hiyo. Kwa raha zetu bwana. Tutakuwa tunamwagilia moyo tu huko bwana. Piga hiyo. 47:15.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mfano wa pepo walioahidiwa.
Hey!
Watawa.
Ndio.
Wacha Mungu itakuwa hivi.
Itakuwaje?
Imo mito ya maji.
Twende.
Yasiyofunda.
Ndio.
Na mito ya maziwa isiyoharibika.
Twende. Hey!
Na mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao.
Sikiza maneno bwana. Yaani huko bwana kuna mito ya ulevi. Yaani ushai kuona mto? Mto unatiririka tu, unajichotea tu. Na sio mto tu, kwa sababu hata Yesu wakati alikuwa hapa duniani alisema atakunywa mpya huko 29 30 26 29, kitabu ni cha Mathayo. Unipigie mpaka 30.
20 na ngapi mwalimu?
26.
Ngapi?
29.
Inasema hivi 26 29.
mpaka 30. Bwana, huko tutakunywa bwana, na Yesu pia tutakuwa naye pamoja bwana. Tunamwagilia moyo tu huko bwana. Huko ni kupumzika bwana, ni starehe bwana. Tushamaliza kazi hapa duniani. Oh, unafanya mchezo wewe. Kule ni raha, burudani bwana, hamna kazi za kuchoka choka. Sijui wengine wanasema wanaenda kuomba, sijui kuimba. Si utachoka sana bwana. Piga hiyo.
Lakini naambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa Uzao huu wa mzabibu.
nini? Yesu hapa hii tunaweza tukasema ni kama chang'aa huku. Alipewa siku moja, akaisikilizia akaona, Endelea na andiko.
Inasema, Lakini nawaambieni.
Hey! Yesu akasema lakini nawaambieni.
Sitakunywa kabisa tangu sasa.
Nini?
Uzao huu wa mzabibu.
Hey!
Hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
nanyi hey!